Viongozi wa klabu ya Simba, mashabiki wa klabu ya Simba wanaamini kwamba mashindano ya kimataifa, mashindano ya Afrika ni mashindano ya hadhi ya klabu ya mnyama Simba ya Lunyas, na sababu yao kuamini hivyo ni kutokana na performance ambayo kimsingi wamekuwa wakionyesha siku za hivi karibuni katika misimu kadhaa. Pia wameonyesha kwamba wao kufika hatua ya makundi sio story kubwa sana, ndio maana ndoto yao pia ni kwenda hatua ya nusu fainali. Karibu tuzungumze kuhusiana na kuelekea kwenye mchezo muhimu sana siku ya hivi leo saa 10. Nazungumzia mchezo kati ya kikosi cha mnyama Simba Lunyas wakicheza ugenini dhidi ya Power Dynamos kutoka pale nchini Zambia. Mara mbili za mwisho Simba kwenda pale Zambia hawajapata matokeo ya ushindi. Walipoteza mechi mbili dhidi ya Red Arrows, lakini pia walipoteza mechi nyingine, kwa maana mechi moja dhidi ya Red Arrows na mechi nyingine moja walipoteza dhidi ya Nkana Red Devils pale nchini Zambia. Wanakwenda tena kwa mara nyingine dhidi ya Power Dynamos ambao walicheza nao kwenye kilele cha wiki ya Simba Day na mwisho siku kupata ushindi wa magoli 2-0, na leo wana jukumu la kwenda kujiuliza sasa, rekodi zinazungumza vipi? Namba zinazungumza vipi? Mimi nakuja na namba na takwimu uweze kupata nafasi ya kujua kinachoendelea. Kumbuka kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Mara zote tumechangamka na tunakupa zile taarifa ambazo kimsingi unastahili kuweza kuzipata. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai, Instagram ni Jacob Mlai underscore. Sasa rekodi za mnyama Simba kimataifa zinazungumza. Misimu mitano ambayo Simba imecheza mashindano ya CAF kuanzia mwaka 2018 na mara nne wamefanikiwa kuweza kufika katika hatua ya robo finali. Yaani misimu mitano kuanzia mwaka 2018 klabu ya Simba imefanikiwa mara nne kutinga hatua ya robo finali ya mashindano ya Afrika. Kwa hiyo ni klabu ambayo imefanikiwa zaidi kwenye haya mashindano ya Afrika kutoka ndani ya ardhi ya Tanzania. Iko wazi, hakuna ubishi kuhusiana na hilo. Sasa miaka imepita 49 tangu Simba ilipofanikiwa kuweka rekodi ya kufika hatua ya nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Walifanya hivyo mwaka 1974 ndio walifanya kwa mara ya mwisho. Kwa hiyo ni miaka 49 imekatika, miaka ya mtu mzima. Wanatafuta rekodi ya kufika hatua ya nusu fainali ya mashindano haya, na hakuna namna ya kuweza kufika katika mafanikio hayo bila kuitoa Power Dynamos katika mchezo wa siku ya hivi leo, kwa maana mchezo wa leo na ule mchezo wa marejeano ndio utatoa picha ya nini ambacho kinakwenda kufanyika. Lakini taarifa kwa wanasimba ni kwamba golikipa wao mpya kabisa Ayoub Lakred anatarajiwa kukaa kwenye milingoti mitatu kwenye mechi ya siku ya hivi leo, kwa mujibu wa ripoti na taarifa ambazo nimezinyaka. Mlinda mlango huyo wa Simba raia wa Morocco Ayoub Lakred leo anatarajiwa kukaa kwenye milingoti hiyo mitatu kwenye mchezo dhidi ya Power Dynamos ya pale nchini Zambia, mchezo kutafuta kufuzu hatua ya makundi ya michuano ya ligi mabingwa barani Afrika. Ayoub Lakred ambaye usajili wake ulizingatia pia mahitaji makubwa mashindano ya kimataifa kama ya CAF Champions League na African Football League. Inaelezwa leo benchi la ufundi kwa mapendekezo ya kocha wa walinda mlango, namzungumzia Daniel Cadena, wataanza na mlinda mlango huyo raia wa Morocco. Kwa mujibu wa benchi la ufundi wameridhishwa na ubora wake alioonyesha kwenye michezo mitatu ya kirafiki na ameshawishi. Kwa hiyo leo golikipa kutoka Morocco anakuja kukaa kwenye milingoti mitatu na mwisho wa siku kuweza kuonyesha kile ambacho amekuwa nacho. Hoja zimekuwa nyingi sana, kwa nini asiendelee kudaka Ali Salim, watu wakihoji hivyo kwa sababu tayari ameshaonyesha kile ambacho amekuwa nacho. Wengine wanasema golikipa mpya adake. Wewe comment yako ni ipi kama mdau wa michezo? Comment yako ni ipi pia kama shabiki wa Simba? Iweke chini hapo. Lakini kumbuka kushare na ndugu jamaa na marafiki, subscribe channel yetu ya VOT Media, uendelee kuzipata taarifa zetu kwa uzuri kabisa bila utuo. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai. Kila laheri kwa vilabu vyetu ambavyo vinawakilisha nchi katika michuano ya kimataifa. Leo ni Simba, leo ni Yanga, kesho ni Singida Big Stars ama Singida Fountain Gate FC wanacheza pia mchezo wao. Kila laheri kwa kila timu kuhakikisha kwamba wanasonga mbele katika mashindano makubwa ya Afrika, kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia yale mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Asante, wakati mwema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725.
Au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.